Msiende ACT Wazalendo, msiende Chaumma, msijitokeze, msiende. Mimi niliongea kabla hayajatokea, niliwaambia kwamba kuna CCM 2 inakuja. Niliwaambia ukifuatilia nani video zangu kabla kabisa, kuna CCM 2 inakuja, itajifanya inashambulia CCM 1, lakini itakuwa ile ile. Jamani, mmeni understand? Mmenielewa? Video ile kama sikosei nitaitafuta, nitakuja ni post hapa, sababu simu yangu sometimes inajaa nafutafuta video ile. Niliongea kabla nikasema CCM 2 itakuja, itajifanya inashambulia CCM 1, na wale baadaye wale CCM 1 watajifanya wanakuja kwenye hiki chama kingine, watajifanya wanajiunga huku, watajifanya wanakuwa huku, kujifanya wanashambulia kile chama, na hao ndio watakuja kuchukua dola kipindi nani miaka ijayo. Lakini kabla yote hajaendelea, tunaomba vyama vingine vijisajili. Vyama vingine tunaombeni mjisajili, hata mliotoka CCM mjisajili, tengenezeni vyama vingine.
Yes, mimi naweza nikasema ya kwamba pumzika kwa amani Rachel Dangwa. Watu wengi wameenda mbali sana na kutaka kujua ni nini hasa kilichomuua Rachel Dangwa. Bwana, wanasema kwamba ndugu zake ambao wanaishi nchini Tanzania ya kwamba siku moja kabla ya kifo aliweza kupiga simu na kudai ya kwamba akifa azikwe kule kule Japan, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi ya Japan, mgeni anapokufa ikiwa alikuwa ni mhamiaji, basi hautazikwa bali utateketezwa. Ndivyo ambavyo imekuwa kwa Mary Dangwa. Hapo jana walitaka waweze kumzika na waweze kuteketeza mwili wake, lakini kwa bahati mbaya zaidi haijawa hivyo kutokana na sheria za huko nchini Japan. Kwa hiyo mambo yamekuwa sio mambo. Kwa hiyo tumewatafuta ndugu zake na kutaka kujua ya kwamba sasa mwili wa mpendwa wao utazikwa eneo lipi, utazikwa wapi, kitu ambacho wamesita kidogo kuweza kutuambia kutokana na mwanaharakati huyu alikuwa na maneno machafu. Ukimsikiliza alikuwa akitukana sana, yaani tusi moja tu wewe au tukanwi wewe, lakini unahisi kabisa kuzimia zimia. Huyu mdada kiukweli alikuwa ana mdomo mchafu sana. Ukitaka kwenda kuangalia video zake pale wakati yuko hai, apitie katika kurasa yake ya Instagram kama Rachel Dangwa, utaweza kuona vile vitu ambavyo alikuwa anaongea bidada huyu, na watu wengi sana wanataka kujua ya kwamba alikuwa anafanya kazi gani. Kimsingi dada huyu anauza baa kule nchini Japani na alipewa scholarship kutokana na ugumu wa maisha wa hapa Tanzania, na ni dada ambaye tukikuonesha picha zake za zamani alikuwa ni mweusi ti, alikuwa ni mweusi kabisa, lakini Japani sijui kuna hali gani, bidada huyu akawa mweupe kama ambavyo unamuona hivi ninavyoongea. Hatupo naye duniani, amepumzika milele, amepumzika milele kabisa. Maandiko yanasema ya kwamba heri wafu wanaokufa katika Bwana, maana matendo yatafatana pamoja nao. Kwa hiyo bidada huyu kwa yale matusi, Mungu tu aingilie kati. Siwezi nikajua, wala msije mkasema kwamba na hukumu nisije nikahukumiwa, la hasha, lakini kwa yale maneno na ile lifestyle yake ambayo alikuwa anaishi katika mitandao ya kijamii, kwa kweli sio lifestyle nzuri ambayo kiukweli inapendeza, bali ni naweza nikasema kwamba chini ya umri wa miaka 18 zile video sio za kuziangalia kabisa, kwa sababu ni dada fulani alikuwa anatukana matusi mazito mno, na watu wengi sana walikuwa wanamfananisha na Mange Kimambi. Mange Kimambi kwa hichi kichwa alikuwa ingia hata robo. Mange Kimambi alikuwa ingii kwenye hichi kichwa hata robo, kwa sababu huyu mdada hichi kichwa hadi wanasayansi wa pale Japani wamepanga wakifanyia utafiti, sio kwa yale matusi. Na kuna wakati fulani kabisa alikuwa anawafundisha hadi wa Japan, unakuta anawachukua wa Japan, anawarekodi, anawafundisha namna ya kutukana matusi mazito, anatukana pale. Kwa hiyo wa Japan wamepanga labda wakitafiti hichi kichwa kwamba kilikuwa kinakula nini. Watu wengi wakaenda mbali kwenye comment wakasema huyu dada yawezekana alikuwa anakula haja kubwa. Kumlazi mwanafamilia wa Cone Online TV, yawezekana ukawa ulikuwa ni fansi wa huyu dada, kwa hiyo ukawa unagazabika kidogo, lakini nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza ubonyeze alama subscribe kisha utani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kwa Cone Online TV. Cone Online TV tunakwambia Watch your dreams.